Kama Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama umemkubali, umeokoka, umekombolewa. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yoyote amwaminie apate kuokolewa. Kwa hiyo manake unapomwamini Yesu ndipo unapookolewa. Wewe unaamua kumwamini Yesu, manake awe Bwana na Mwokozi. Kinyume cha hapo, Bwana na Mwokozi au Bwana na mvurugaji wa maisha yako ni shetani. Anayeokoa ni Yesu Kristo. Shetani hana nguvu ya kukuokoa. Biblia inasema hivi, mwivi haji ili aibe, kuchinja na kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Mwivi anayezungumziwa ni Ibilisi. Kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa ukiona biashara yako imeibiwa, ukiona kazi yako imeibiwa, ukiona maisha yako yameibiwa, anayehusika mahali pale sio Yesu Kristo. Anayehusika mahali pale ni shetani. Kwa kumwamini kwako Yesu Kristo ndiko ambako unaokolewa na kuchinjwa, unaokolewa na kuharibiwa, unaokolewa na kuibiwa, unaokolewa na kuvurugiwa maisha yako. Manake shetani anapojaribu kukuchinja, anapojaribu kuja kukuchinja, Yesu anapangua.